Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niende moja kwa moja kwenye utaratibu mzima wa ujenzi wa stendi hii kwa kueleza yale ambayo yatafanyika katika ujenzi wa stendi hii. Nikianza na miundombinu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu utahusisha eneo la kupaki mabasi makubwa na madogo zaidi ya 100, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa jengo la utawala ambalo litatumika kwa abiria, kutakuwepo na ofisi mbalimbali, pia kituo cha polisi, lakini pia kutakuwa na vibanda vya walinzi, vyumba vya ATM vipatavyo 4 kwa benki mbalimbali ambazo zitakuwa ziko tayari, lakini kutakuwa na eneo la hoteli. Pia tutakuwa na vyoo vyenye matundu 21 pamoja na mabafu yake, lakini pia kutakuwa na uwekaji wa taa za sola kwenye eneo hili la stendi ambazo yani kwa maana ya taa ambazo zitatumia umeme wa jua. Lakini kutakuwa na uchimbaji wa kisima kirefu cha maji pamoja na tenki kwa ajili ya usambazaji wa maji kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malengo ya mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitamke kwamba stendi hii ni maombi ambayo wananchi wa Chunya waliyatoa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa Chunya mwaka 2022, na Mheshimiwa Rais aliagiza halmashauri ijenge stendi hii kwa mapato ya ndani, na ndio hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaenda kulitekeleza sasa ili kuweza kutatua changamoto ambazo wananchi wetu wa Chunya wanazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama ya ujenzi huu itagharimu shilingi bilioni 3.071 ikiwemo pamoja na VAT, lakini bilioni 3 hiyo ni pamoja na gharama za mhandisi mshauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utatekelezwa na mkandarasi kwa kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma ambayo imeshatumika mpaka kufikia hatua ya kumpata mkandarasi ambaye nimemtaja hapa kwa kufuata sheria hiyo ya manunuzi namba 10 ya mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda wa utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 9 kuanzia tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 na kuendelea. Kwa hiyo tutahesabu miezi 9 kuanzia hapo atakapokabidhiwa site, lakini tunategemea kuwakabidhi eneo la ujenzi leo hii, na tumekubaliana kwamba tutawakabidhi eneo la ujenzi ambalo ndipo hapa tulipo kwa sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya imeweza kumwajiri mhandisi mshauri ambaye tumeanza naye tangu mwanzo takriban miezi 6 iliyopita akifanya hatua mbalimbali za utekelezaji wa mradi huu, na mpaka sasa amekamilisha kwa hatua hizo mpaka kupata mkandarasi, na kitakachofuatia ni kwa mhandisi mshauri kuendelea kusimamia ujenzi huu mpaka pale utakapokamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zipo kazi ambazo mpaka sasa tayari zimeshafanyika, ikiwa ni kutenga eneo lenye ukubwa huu wa square mita za mraba 53,560, lakini pia kupata mhandisi mshauri, kufanya usanifu, upimaji wa udongo pamoja na kutengeneza michoro ambayo kazi ilifanywa na mhandisi mshauri, lakini pia uwasilishaji wa maandiko ya mradi huu na kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari tumeshaanza malipo kwa mhandisi mshauri kwa hatua aliyoifanya na ataendelea kulipwa kadri atakapokuwa anasimamia kazi hii kadri mkataba tulivyokubaliana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia mkataba huu umefanywa vetting, ulipelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, alikaa nao pale kwa muda wa siku 14 na ulipokamilika tumerejeshewa kwa ajili sasa ya kutupa ruksa kuweza kuendelea na mkandarasi huyu wa Global Multi Contractors, AMJ Global Multi Contractors. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zinazoendelea sasa ni kuingia makubaliano au mkataba ambao utasainiwa hapa mbele yako leo kati ya halmashauri na mkandarasi wetu huyu ili aweze kuanza kazi hii kwa mara moja. Asanteni sana wananchi wa Chunya, tutoe ushirikiano katika ujenzi wa mradi huu kama chifu wetu alivyosema.